Bwana, umekutana kwa mzee wa shamba, chai ya rangi kitafunio Bibo, kuni magazeti bilika kopo kikombe kifo cha nazi, mshike mshike gada mabua misumari mingenengeza, mshika mkono suganga heshima kinyamkela, mbele msikiti nyuma kibanda cha Mwenembago. Asili yetu sisi wa Afrika vibanda vya kinyamkela, ndio maana naita kibanda cha Mwenembago kiko nyuma, lakini huku msikitini naenda msikitini kama kawaida, lakini kirudi nyumbani asili siwezi kuiacha, mwiko dunia iende. Mwafrika asili yake ni
Maneno mengi kwenye biashara yanasaidia.
Yanasaidia sana kwa sababu maneno ndio anaomuita mteja. Sasa wewe utakuja, mimi nimenuna domo hilo. Sasa wewe hiyo hela yako mimi na hiyo naitamani. Sasa unafikiri nitaipataje? Bila kuwa na mbwembwe kidogo na porojo, unafikiri hela utaipata? Hujui mwenzio jinsi alivyoitafuta ukaipataje? Inatakiwa akiipata mwenzio kahangaika huko, akija kwako wewe umlewaze kwa namna fulani. Ndio maana sisi wa Tanzania tunatumia naomba hela ya kwake, lakini anaomba kulingana na uungwana wetu tuliokuwa nao. Sirudii babu.
Unauza nyanya aina gani?
Hii hapa dumdumu babu.
Ina sifa gani?
Dumdumu hasira. Hii sasa hivi mbegu ya hasira. Hii ina sifa ndani ina nyama nyingi sana. Hii nyanya hii ndani ina nyama kwa sababu hii babu, hata nikisema nikukatie hili salo utaliona ndani mwake. Hii sio kwamba ile inaweka mbegu mingi humu ndani, steki tupu. Unaona ye? Umeona eh? Ndio nyanya inavyotakiwa. Lakini kuna zile nyanya nyingine zile tanya na kadhalika, mbegu nyingi, nyama kidogo. Unakuja Hii hapo hii unaongea jogoo lile lililofutwa kodi, lile jogoo linawaamsha jogoo wenzake wote duniani.
Hiyo unaongea nini sasa?
Yaani saa 9 wa kwanza wewe wa mbegu yule ndio. Babu unajua bwana babu rafiki yangu. Babu
Washa fegi basi twenzetu.
babu bwana ananichora huyo. Je, lipo? Babu bwana wewe rafiki yangu babu, mbona nitamani sana bwana babu bwana.